Mwisho hiyo. Haya, imebaki miwili hiyo hapo ya kumalizia. Wale wa mikoba ya sikukuu, wale wa mikoba ya sikukuu. Ama kweli kisicho riziki hakiliki. Kumbe bibi wewe apendeza sana eh? Ulipokuwa kwangu ilikuwa muda kama huu, hukai na simu kama hivi ukajifetua hivyo. Ukivaa maguo ya jikoni hayo kuanzia asubuhi mpaka saa 7, saa 10 bado mtu hujaoga. Napata harufu kali na uvundo. Lakini sasa hivi mapema kushajiweka kibarazani na simu ya WhatsApp hapa ajisapua. Eh? Kweli kwa nifanya makusudi. Sasa sababu ilionifanya mimi niuze mikoba ni weye. Kwa sababu mimi bado nina kiu na weye. Nina mengi mwenzako nitaka niongee na weye. Kwa hiyo nikaona ni bora nibuni hii biashara ya mikoba ili nikipita hapa napata kukuona wewe na mwanangu. Eh? Hebu niambie kwanza. Huyo fisadi yupo hapa? Eh? Sema huyo fisadi yupo.
Hayumo.
Basi kama hayumo, nina maongezi yangu nataka tuongee. Kwa sababu mimi nina kiu na wewe bado. Bado sijakuchoka moyoni mwangu ukifunua tu hivi. Upo. Jina lako. Utanikubalia tuongee kidogo?
Mimi siyahitaji hayo, nahitaji huo mkoba bei gani? Hebu niuone. Bei gani?
Ah, kwani umetani na bei hivyo? Huo. Nipa tu japo hizo 3,000.
Na huo hapo bei gani?
Kwanza utizame huo.
Haya, basi subiri nikachukue pesa.
Zuu mwanangu. Zuu. Zuu.
Lete na huo niuone.
Na huo. Tulia hapo. Tulia hivyo hivyo.
Halo wewe kila siku waje ukinikera kwangu wewe. Wewe kila siku ankera mke wangu. Eh? Mtu mke kumwacha mwenyewe. Eh? Ni yeye nishamuoa. Sasa kumuona nzuri. Wamuona nzuri. Na leo mngekukamata wewe, mngekucherenga cherenga. Mie mke wangu yahe nampenda sana. Tena nampenda hasa. Mnamuoa kwa kumpenda. Wantu mke kumwacha mwenyewe, hujalazimishwa. Halafu aja nikera kila siku. Waje kwa mke wangu. Na kama yeye tatizole ni hichi kibuziche, kesho nataka umpelekee kwake. Halafu nije nimuone hapa kankuja kantambaa.
Haya mume wangu, lakini huyu ndo tabia yake.
Halafu tobo tobo kumfurahi sana. Wewe mtu yuwaja hapa aniharibia mke wangu eh, baada ya kunipa taarifa kumkaa kimya mpaka napewa taarifa ni watu wa mbali huko. Ujinga huo, huo ni ujinga.
Lahau, mke njane si mke wa kuoa, hususan mke njane akiwa na mwanawe. Maana kila siku huyu aliyekuwa naye atanumanuma kumtafuta huyu aliyekuwa mkewe. Hawa hawaachani, kila siku balai. Kwani hiyo nakwambia huyu si mke wa kukaa naye.
Mie nakwambiaje? Mie mke wangu ninamuoa kwa kumpenda, japo kuwa ni mjane, lakini mwenyewe ninampenda kwenye moyo wangu, la adhizi wangu. Sitamuacha kwa ujinga wake yule, sitamuacha hata siku moja. Kilichobakia hapa nitaimarisha ulinzi wa hali ya juu.
Ekajibwa la polisi.
Twende ndani wewe, twende ndani. Twende ndani. Twende ndani huko.